Chadema ilikuwa na watu smart. Kina Bob Makani walikuwa ni smart. Kina Mabere Marando. Kuna yule Mchaga yule mwanasheria yule. Walikuwa smart. Chadema kilikuwa ni chama smart sana. Kilikuwa kinatoa mwelekeo na njia kwamba bwana Mheshimiwa Rais, kuna tatizo kule bwana, chungulia huko. Ndani ya bunge na nje ya bunge. Hatuhitaji chama cha kuja kuleta maandamano ya kufanya vurugu na kuumiza watu na kuharibu biashara za watu. Tunahitaji chama chenye kuwaunganisha watu na kuwajenga watu na kuwasaidia watu na kuonyesha maono wapi tunakwenda. Kwa hiyo ukimlinganisha John Heche na Hezekia Wenje, wanatoka kanda ya ziwa wote wawili. Mmoja anatokea Mwanza, mwingine anatokea Mara. Lakini wale wote ni wa Mara wale. Maana Wenje ni Mjaluo wa Rorya. Heche yuko Tarime, lakini Wenje alikuja Mwanza huko kutafuta maisha. Wote wana misimamo mikubwa sana. Mimi Heche ni mkweli naye, lakini ana jaziba. Ana jaziba. Mimi namkubali Heche, mimi namkubali kama kiongozi, kwa sababu mimi pia ni mkweli na mimi huwa napenda ukweli. Kwa hiyo siwezi kumwandareti John Heche. Ni mtu ambaye ni mtu ambaye amepitia kwenye ujana akiwa mwanasiasa, nao yuko matured, lakini Wenje ni msomi na yeye yuko matured kisiasa. Nadhani hawa watu waangalie maslahi ya chama chao. Na Lissu kama anakuja kuwa mwenyekiti wa chama, na mshauri apunguze pia kuongea sana. Mbowe na yeye apunguze kuongea sana. Wanawachanganya wapiga kura wao, wanawachanganya wananchi wao wanaowasapoti. Ukiangalia wanaomsapoti Mbowe na ukiwatafakari, naona kama uwezo wao ni mdogo sana kuliko wanaomsapoti Tundu Lissu ukiwalinganisha kwenye mizani. Wale wanaomsapoti Lissu wana hoja, wanaomsapoti Mbowe ni hoya hoya tu. Yaani wao sijui ni waiteje, lakini hawana pointi za msingi. Mbowe atafute watu ambao wanaweza kujenga hoja ndani ya vyombo vya habari na nje ya vyombo vya habari. Mbowe atafute watu ambao wako matured politically, very very matured politically. Lakini kuchukua chukua tu watu na chukua chukua tu watu wanaenda kukusemea wewe, wakati ukimuuliza moja jumlisha moja hajui. Hiyo ni hatari sana kwa Freeman. Freeman ni mtu ambaye ana heshima zake katika nchi yetu. Freeman kwenye upande wa upinzani amejenga Chadema na amejenga upinzani kwa ujumla. Lakini anaweza akajikuta ameporomoka kama Ibrahim Lipumba. Anaweza akaporomoka kama alivyoporomoka Maalim Seif Sharif Hamad. Mbowe anahitaji kutunza heshima yake kama mtu sahihi aliyejenga upinzani sahihi na kwa wakati sahihi. Lakini mimi kwa kusupport ningependa Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti wa Chadema. Hayo ni mtazamo wangu, ni maoni yangu. Lakini ukiangalia kizazi hiki cha Gen Z, Gen Z wao wanataka mtu mkweli, wanataka, yani Gen Z hawaeleweki wanataka nini. Kwa hiyo nikiwaangalia, nikipitia mitandao ya Chadema mle, peji za Chadema na wafuasi wao, ukifanya uchaguzi ndani ya social media, Tundu Lissu ni mwenyekiti wa Chadema mpaka sasa ndani ya social media, ni kwamba anaweza akamshinda Mbowe 99-1. Tundu Lissu ukisoma mitandaoni. Uhalisia sivyo hivyo. Na labda nikwambie tu, unajua Mbowe Si mtu pia wa kawaida kama mnavyofikiria. Yaani Tundu Lissu na genge lake wasimchukulie Mbowe poa. Mbowe ni mtoto wa mjini. Mbowe kazaliwa mjini. Kwa hiyo sio kwamba kuna uchaguzi rahisi tu. Isipokuwa kitendo cha ujio wa Heche kuungana na Tundu Lissu, Mbowe naye anatakiwa achukue tahadhari sana. Kanda ya Ziwa ni kanda ngumu kisiasa miaka yote tangu nchi ipate uhuru. Kanda ya Ziwa ndiyo kanda ngumu. Ina Geita, ina Simiyu, ina Shinyanga, ina Mwanza, ina Mara, ina Bukoba. Ni mikoa sita migumu kisiasa. Nikisema migumu ni migumu kweli, kulingana na historia na watu wanaotoka huko, misimamo yao politically, misimamo yao kisiasa, ni mikoa migumu sana. Kwa hiyo uwepo wa John Heche upande wa Lissu umeleta changamoto kubwa haijapata kutokea upande wa Freeman Mbowe, kwa sababu Mbowe ndiye aliyemtengeneza John Heche. John Heche hata kwenye vikao vyao amekuwa ni mwiba kamati kuu. John Heche ana misimamo. Unajua watu wa Mara tuna misimamo fulani ambayo ni tofauti na wengine. Ukisema ni nyeupe ni nyeupe bro. Ukisema ni nyekundu ni nyekundu. Wako wachache ambao siku hizi wamebadilika na wenyewe, wako tu wa ajabu ajabu tu. Wako huko wanapatikana Mara, watu wa ovyo ovyo tu wako wanapatikana huko, baadhi wapo. Lakini John Heche misimamo yake na Chacha Wangwe vinaendana. Kwa John Heche amebadilisha upepo upande wa Mbowe 100%. John Heche alivyochukua fomu. Si wa kumchukulia poa. Ukiwapima Heche na Wenje, Heche is very tough kwenye politics, hasa kanda ya Ziwa. Mimi natoka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ukimpima Wenje yuko machuadi sana kiakili. Lakini ukimpima uzito wa Wenje na Heche, Heche kanda ya Ziwa ana nguvu sana kuliko Wenje. Kwa hiyo uwepo wa ujio wa John Heche upande wa Lissu umemuongezea Lissu kura nyingi sana kutoka kanda ya Ziwa. Lakini ukiangalia kanda ya nyanda za juu kusini, kwa maana ya Iringa, Njombe, ukija hata Ruvuma huku, Ruvuma, Mbeya, Njombe, Iringa, Heche ana nguvu na Lissu ana nguvu. Kanda ya kaskazini, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Mbowe anaweza kuwa na nguvu. Lakini hofu yangu mimi ni makamu wake na Mbowe. Walikosekana watu wengine. Ile nafasi mimi nitamani upande wa Mbowe wawe kama wanne makamu wake, na upande wa Lissu wawe kama wanne makamu wake. Sasa ukimtazama Wenje anavyotengeneza point na anavyojenga point, na ukimtazama Heche ni mbingu na ardhi. Mimi ningependa sana Freeman aendelee kuongoza Chadema kwa sababu ana busara, ana hekima. Lakini Freeman wakati huo huo pia aangalie wakati tuliopo ni wakati wa aina gani. Gen Z hawa wanamuelewa? Umri wake alionao anaweza kuwashawishi vijana wakamuelewa? Nazungumzia Gen Z. Na ndio maana ukweli akishinda Lissu na Heche, siasa ya Tanzania itakuwa very tough. Itakuwa very tough. Na kwa kanda ya Ziwa kule itahitajika nguvu ya ziada kwenye uchaguzi mkuu. Naamini CCM ni chama dola, kina akili, kinajua nini kinafanya. Akipita John Heche, kanda ya Ziwa itakuwa too au more tough kwenye politics.
Itahitajika nguvu ya mtu mkubwa pia sana huko kanda ya Ziwa huko wa kupambana na John Heche. John Heche sio wa kumchukulia poa kwenye siasa za kanda ya Ziwa. Anahitaji kupambana na mtu pia mwenye nguvu, mwenye maono, mwenye ushawishi kwenye jukwaa, wawe wakina mama, wawe wazee, wawe vijana. Kwa hiyo siasa ya Chadema inasaidia CCM kutafakari mbele kwenye uchaguzi ndani ya chama chao ujao na kwenye nafasi mbalimbali za chama chao. Mbowe sio tafu vile, kwa sababu Mbowe mnaweza mkazungumza, Wenje mnaweza mkazungumza na mambo yakaenda kama nchi, mkapeleka nchi yenu mbele. Lakini wale jamaa wawili, mzee Mkuria wa Mara na ujamaa wapo Singida hapo mtani wake hapo wanakaa pamoja, ni hatari. Lazima tuwe wa kweli. Ujio wa Heche sio jambo dogo. Kwa hiyo combination ya Lissu na Heche lazima huku CCM watafakari sana, kwa sababu ya misimamo yao. Misimamo yao sio mizuri sana kwa maslahi ya nchi, sio mizuri sana. Mbowe na Wenje misimamo yao ni ya kawaida, inaweza ikazungumzika, mnaweza mkakutana na mkajadiliana kama nchi na mkasonga mbele. Mimi bado imani yangu inanituma kwamba Mbowe atashinda, lakini ushindi utakuwa mgumu, na naiomba serikali siku ya uchaguzi wa Chadema wapeleke maaskari pale wakasimamia ule uchaguzi. Yanaweza yakatokea maafa kwenye ule uchaguzi pale Mlimani City. Naomba sana serikali yetu takatifu na tukufu, kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya siasa zetu, uchaguzi wa Chadema unahitaji maaskari waende pale wakasimamie kama wanavyosimamia vyama vingine vya siasa, kwa sababu ule sio uchaguzi wa chama kama chama. Wananchi wana interest zao, dunia ina interest zake. Lazima chama kile kilindwe siku ya uchaguzi wao tarehe 21. Kwa hiyo kwa maoni yangu ni uchaguzi ambao utakuwa tafu kwa mara ya kwanza. Mimi kwa tangu nizaliwe nadhani Chadema ndo kwa mara ya kwanza inafanya uchaguzi. Chaguzi zilizopita zilikuwa ni chaguzi za kawaida tu, hazikuwa na impact yoyote. Kwa hiyo Chadema kwa mara ya kwanza ndio inafanya uchaguzi wake. Na Tundu Lissu amewasaidia Watanzania kujua rangi halisi za Chadema, kumjua Freeman Aikaeli Mbowe na wasaidizi wake na genge lake. Lakini pia tumemfahamu Tundu Lissu sasa, rangi yake, misimamo yake na alivyo. Kumbuka Tundu Lissu alikuwa anagombea makamu, akabadilika agombea mwenyekiti. Tundu Lissu ameshatangaza kugombea urais. Ukimsikiliza Tundu Lissu anasema Mbowe alikuwa anataka kumnyoosha kama alivyowanyoosha Zitto na Dr. Slaa, kwamba Tundu Lissu usigombee mwenyekiti wala usigombee urais ndani ya chama. Wakamtonya bana. Akamwambia oya mzee, Wenje amekuja hapo ndio makamu wa mwenyekiti, wewe unapigwa nje, huna cheo chochote, utachechemea na mguu wako hapo, utakufa njaa. Akabadilisha mwelekeo, akaenda juu ya anga, akatangaza kugombea mwenyekiti taifa. Mbowe akastuka. Mbowe aliugua, kwa wale msiojua tu, Tundu Lissu alipotangaza kugombea uwenyekiti, Mbowe aliugua. Aliugua kabisa. Na John Heche alipotangaza juzi pia kutangaza makamu, nasikia naye ameugua. Kwa hiyo Mbowe ajue kwamba siasa zile za wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo Siasa za kina Mtei na wakina Bomakani zimeshapita. Hii ni dunia nyingine bro.